Kana. Magonjwa yanapona uweponi mwa Kristo.
In the mighty name of Jesus, be healed completely.
Kwa njia
That chest pain, go. Go. No vomiting again. In Jesus' name.
Ni kwa imani tunapokea uponyaji.
Hii ni ya nani? Mtoto.
Yes.
I destroy every attack against you, baby. Be healed in the name of Jesus. Every attack is removed now and forevermore. In Jesus' name, you are free. Thank you.
Thank you, Jesus.
Mikono yetu kwa pamoja tumshukuru Mungu, ametenda, hakuna kama yeye. Pigia Bwana makofi mazuri. Karibu sana dada yetu, unaweza kutuambia jina lako na umetoka wapi?
It is Well Church. Naitwa Gloria.
Gloria, tunaomba utuelezee ushuhuda wako.
Ushuhuda wangu ni kuhusu uponyaji wa mtoto. Alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida ya kifua. Yes.
Hiyo shida ilikuwa kwa muda gani?
Ni kitu haja grow nayo. Ilikuja, ilikuwa siku ya Wednesday usiku akakuwa mgonjwa, nikampeleka Saitoti, tukalala, tukatoka Thursday usiku tena.
Na unaposema Saitoti tunaelewa kwamba ni hospitali.
Yani hospitali.
Wakati ulipompeleka pale hospitali, madaktari walisema namna gani?
Walisema ako na asthma, wakaniuliza kama kwetu kuna mtu ako na hiyo shida, nikamwambia hakuna.
Na mtoto mwenyewe ana umri wa miezi mingapi?
Ako 3 months 2 weeks.
Na hiyo shida ilikuja tu ghafla ama ilikuja polepole?
Ilikuja tu usiku.
Na ukachukua hatua ya kumpeleka mtoto kwenye hospitali.
Nikampeleka, vile nilimpeleka sikuona change, nikaamua nikuje nimlete kwa madhabahu aombewe, na akaweza kuombewa.
Na pale kwenye runinga tumeona ya kwamba kulikuwa na chombo ambacho kinasaidia mtu kupumua wakati yuko kule hospitali. Pengine ni mtoto alikuwa anakitumia?
Ya, alikuwa anakitumia, nilipewa, niko nayo hapa, nikaambiwa in case of ashindwe kupumua nampeleka hosi, anaekewa dawa hiyo. But tangu aombewa ako sawa sahi.
Lakini kabla hajakuja kuombewa ulivyo hospitali pia aliendelea kukitumia.
Ya, kuna Saturday tukiamkia Sunday usiku alilemewa tena, nikampeleka akaenda akaekewa. Ndio sasa Sunday nikakuja akaombewa.
Na hii hali ilikusumbua namna gani dada yetu?
Ilinisumbua sana, ikanipea stress, but alipona.
Wakati ulichukua hatua ya imani ukakuja katika nyumba ya Bwana, unaweza kutuelezea pengine uliombewa kwenye prayer line, mass prayer ama ilikuwa namna gani?
Ukombozi umepatikana. Magonjwa yanapona.
Nilikuwa kwa prayer line.
Na ukaaminia Mungu.
Yeah.
Na leo hii uko hapa kushuhudia kwamba mtoto wako amepona.
Amepona kabisa, ako sawa.
Name of Jesus, be healed completely.
Tunaomba tumtazame huyo mtoto, tafadhali tutazame kwenye runinga zetu tumuone mtoto. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Kwa uhakika mtoto amepona, kwa sababu kwenye runinga wakati anaombewa alikuwa hatujamuona uso, lakini hapa tunaona kabisa mtoto amepona. Tunamshukuru Mungu pamoja nawe dada, uponyaji wa mtoto wako ni wa kudumu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Viewers all over the world and the people of God, we continue with our testimonies. And the next testimony is from Gloria, a mother of a baby, 3 months and 2 weeks. Gloria is here to testify about the healing of her baby who developed chest problems and was rushed and admitted into hospital.
Gloria says that after taking her to hospital, the doctors confirmed that the baby had asthma. She was taken through medication by the doctors to no solution. She was given an inhaler to aid the baby in breathing, as you've watched from our screens. Gloria confirms that she came here, was placed on the prayer line, prayed by the man of God, and she confirms that after prayers with the man of God, the baby is completely free and healed. She's no longer using the inhaler, no pains on her chest, and the baby is free. We glorify the Lord Jesus Christ for the healing of the little baby. Let's glorify the Lord by clapping our hands in Jesus' name.
Dada yetu, pengine kuna mtu ako katikati yetu ama anakutizama na anapitia hali kama yako ama zaidi, unaweza kumwambia namna gani?
Naweza mwambia kimbilio ni kwa Yesu, maana nilimpeleka hospitali na hakuweza kupona, but vile nilikuja hapa alipona.
Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu. Tumpigie dada yetu makofi anapoketi katika jina la Yesu Kristo. Kimbilio ni kwa Yesu peke yake.